Hii benki toka ianze na miaka 5 sasa, lakini katika hii miaka 5 ya Daktari John Pombe Joseph Magufuli, benki hii imeshakopesha Watanzania kwenye nyanja za kilimo, nyanja za mifugo, nyanja za uvuvi zaidi ya bilioni 170. Na sisi wavuvi toka umeanza uhai wa taifa hili, ndio sasa wavuvi tunaanza kuaminika na kuanza kukopeshwa pesa. Nani kama Magufuli? Atokeze mtu anyoshe mkono hapa aseme ni lini wavuvi waliwahi kukopeshwa hela? Wavuvi walikuwa wanaonekana ni watu wanaohamahama. Leo yuko Bukasiga, kesho unamtafuta yuko huko Kayenze, kesho kutwa yuko sijui huko Muleba, Mtondogoo yuko Bukoba vijijini. Kwa hivyo alikuwa haaminiki mvuvi. Lakini kwa uthubutu, kwa malengo na utayari wa serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wavuvi wa taifa hili leo wanakwenda kuaminika. Wavuvi wamehamasishwa wajiunge katika vikundi vya ushirika kama ambavyo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza katika ibara ya 27 ya kwamba serikali ihamasishe na kuunda vyama vya ushirika, na baada ya hapo itafute mikopo yenye riba nafuu wakopeshwe wanaushirika hao. Serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetekeleza jambo hilo. Nani kama Rais Magufuli?
Tumeshirikiana kwa karibu sana Mheshimiwa Naibu Waziri, na ikiwa pia ni sehemu ya sisi kufuatilia ile kazi kubwa au kutekeleza ile kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri alifanya mwaka jana mnamo mwezi wa 9 kama sikosei, ambapo alizunguka kuhamasisha kwamba uvuvi usio ule tena wa reja reja, ukawe ni uvuvi ambao utakuwa ni wa kisasa, ni ule ambao tutakwenda kuonyesha fursa na tusionyeshe tu kwamba tuna rasilimali, lakini tukazibadilishe rasilimali kuwa fursa. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri, ule muono au yale maono uliyokuwa nayo kipindi kile, leo hii tunakwenda kwenye hatua moja ya kubadilisha maono kuwa vitendo.